Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu kwenye makala yetu maalum ya Nipe Nikupe. Mtazamaji, hii leo kwenye makala yetu ya Nipe Nikupe tunaangazia uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais wa sasa William Samoei Ruto, na tunaelekeza moja kwa moja macho yetu ama darubini yetu kwenye masuala ya uongozi, wakati ambapo Uhuru Kenyatta alipokuwa anakabiliana na maandamano, wakati ambapo Wakenya walikuwa wanatishia kuweza kufanya maandamano, na mara nyingi ungemsikia Uhuru Kenyatta akiweza kutoa ushauri kwa vijana akisema kwamba hakuna haja ya kuweza kufanya maandamano, lakini tofauti na rais wa sasa William Samoei Ruto ambapo aliweza kutoa amri ni ya kuweza kuwapiga risasi wale ambao ni waandamanaji ambao wanakaribia vituo vya polisi.
So before I conclude, ningependa kutaja tu kitu kimoja kwenu nyinyi, haswa nyinyi vijana. Mambo ni mengi ya dunia, lakini hakuna shida ambaye haiwezi kutatuliwa watu wakiongea. Nasema hivyo kwa sababu kitu kinanisumbua, Bwana IG na wenzako, ni vizuri kuongelesha hawa vijana. Shida za dunia ni mingi, and mental health is also a real problem, but it is a problem that can be addressed if you reach out. Hakuna haja saa ingine ya kufanya vitendo ambavyo tunaona. Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Na mimi nataka niwahakikishie vijana, tabu hii iko na sio kati yenu, hata Kenya mzima, na ni tabu ambaye tunataka kushughulikia kama serikali, lakini haswa kwenu nyinyi, na waomba na wasii, ukiona uko na shida, iwe ni shida ya kinyumbani, iwe ni shida ya kikazi, tafuta mwenzako.
Hizo ni enzi zake Uhuru Kenyatta, lakini wakati ambapo Rais William Ruto alipopewa nafasi ya kuweza kuongoza taifa la Kenya, mara nyingi Rais William Ruto ameonekana kukasirishwa na vitendo vya Wakenya na hata aliweza kujitokeza peupe na kuweza kutoa amri kwa wale ambao ni maafisa wa polisi kuweza kuwapiga risasi wale ambao ni Wakenya ambao watafanya maandamano karibu na kituo cha polisi ama kuweza kuharibu mali ya umma. Ruto alionekana peupe akiweka wazi kwamba sasa hakuna Mkenya ambaye ataruhusiwa kuweza kuvamia mali ya mtu mwingine na aruhusiwe aende kama hajaweza kupokea risasi, ambapo tuliweza kushuhudia Ruto akiweka wazi kwamba sasa enough is enough na amechoka na Wakenya ambao wanafanya maandamano ya kuipinga serikali.
Tunataka amani Kenya, tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
In whose hearts will you be safe? In whose hearts will you be safe?
Wapigwe wanlege. President William Samoei Ruto alisema vizuri, ukienda maandamano uibe kitu ya mtu upigwe walege. Wa walege. Na mimi kwa moja kama wana wapiga na support wapigwe walege.
Mimi ni noma si noma, mimi ni fire si fire.
Are stupid for a second time. Ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa? Si ujilete. I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
I will obedient this truly this obey of unfaithful public of Consensus. I will